Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimia katika jina la Bwana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kuchagua kuwa pamoja na mimi katika kujifunza kupata maarifa ya Mungu. Na Mungu akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo muda huu ambao bado tuko hai mimi na wewe, ni vizuri tukayatamani na kuyapata maarifa ya Mungu. Tujue namna ya kuingia na kutoka katika dunia hii tuliyopewa na Mungu. Na nimeanza hivyo, alafu nijitambulishe majina yangu kamili. Ni mchungaji Profesa Balozi wa Amani Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Mungu akubariki sana kwa na mimi naomba sasa nikuombee, tuendelee tuone kilichoko leo kwako na kwangu. Baba Mungu mtakatifu, ninayo sababu ya kusema asante kwako wewe uliyetujalia neema hii ya kuiona siku nyingine, siku mpya ambayo kila mmoja ameipata kwa neema yako. Ukasema ni kwa rehema za Bwana wala hamwangamii. Basi ni kwa rehema zako tuko pamoja na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji kujifunza kutoka kwako Roho Mtakatifu, mwalimu mwema utufundishaye tupate faida, utuelekeze madamu bado tuko hai. Tunahitaji kujua mengi kabla hatujaja kwako, kabla hatujamaliza siku zetu hapa juu ya uso wa dunia. Haya mambo mengi tunajifunza ni wewe mwalimu mwema utufundishaye. Karibu useme nasi, maana tuko tayari sasa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Ndugu yangu karibu sana. Ya mara zote tunajifunza tupate maarifa ya Mungu, tujue namna ya kuishi hapa juu ya uso wa dunia. Kama unavyojua Mungu alivyotuumba wanadamu, ametuumba ili tumwabudu. Ametuumba ili tumwabudu, tuishi maisha mazuri, maisha ya kumcha Mungu. Ndio maana Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 neno linanena kabisa kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na Mithali sura ya 9 mstari wa 10 pia inasema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Kwa hiyo hekima na maarifa ndivyo vinavyotuongoza hapa tuishi vizuri bila kuwakwaza watu, bila migongano. Lakini havisomewi popote, tunapewa na Mungu mwenyewe. Sasa yako mambo ambayo inabidi tuyajue tukiwa bado tupo hai, kwa sababu ukishaondoka katika mwili mambo yako yamekwisha. Na mimi niweke niseme mambo yetu yamekwisha. Hatuna usemi tena, hatuna kujitetea, hatuna kufanyaje. Kwa hiyo yako mambo ambayo kwa mfano somo la leo utakuja kuona kweli kuna sababu ya kutaka kuyajua mengi tukiwa bado tuko hai. Mimi naenda kuongelea kuhusu mauti na uzima. Mauti na uzima. Au uzima na mauti, yote sawa, tutangulize lolote, lakini vyote viwili vipo, na tujue kabisa kwamba tunapokuwa makaburini mara nyingi tunatanguliza wenzetu kuwahifadhi. Tunasikia mahubiri tunayotoa sisi wahubiri, dua na sala tunazoomba pale makaburini tunapohifadhi wenzetu. Wengine wanafikia mahali wanafarijika, wanasema kumbe kuna kuombewa. Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Sasa mtu akishafikiri hilo, tukitoka makaburini, kwanza pale pale watu wanaogopa kabisa, wanasema maana mahubiri yanayotolewa pale ni kwa ajili ya hao waliopo. Tunaambia kujihadhari, kujiandaa, dunia iko hivi na hivi, kama vile kuwatisha tisha hivi, alafu wanaondoka wanaogopa. Alafu wengine wanasema basi kuanzia leo mimi sasa namtafuta Mungu. Lakini baada ya siku mbili tatu au jioni hiyo hiyo tu akitoka pale, watu wanaendelea na maisha yao. Sasa lakini hiyo haitasaidia kitu. Na hiyo sala au hiyo dua kwamba Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu, Mimi nimefundisha na kushauri wenzangu kwamba mimi nadhani Mungu sio mwepesi vile wa kushawishiwa kubadilisha maamuzi yake juu ya mtu kirahisi hivyo. Mungu anapokuwa ametupa maisha, ametuachia tunaishi, ndipo sasa tuna nafasi ya kuandaa mambo mengi ambayo nitafundisha hapa leo. Lakini hiyo dua, hiyo sala mimi siwezi kabisa kuitaja kwa sababu ni kama nawafurahisha watu, ni kama, lakini sidhani kama Mungu nitamshawishi kubadilisha maamuzi yake juu ya mtu ambaye alipokuwa mzima, afya yake ni nzuri, ni msomi kama mimi, ni tajiri, Mungu amemheshimu na heshima zote, lakini Mungu huyu mtu alimtupilia mbali, niseme hivyo. Hatamki na kutupilia mbali Mungu, lakini maisha aliyoishi basi ni kama vile amemsahau Mungu, ni kama amemwacha Mungu. Lakini mwishoni hapo sasa ndio sisi tumshawishi Mungu kwa sentensi hiyo ndogo au neno fupi kwamba hivyo Mungu amweke mahali pema peponi. Watumishi wa Mungu wenzangu, hebu tulitafakari kabisa kwa mara nyingine neno hilo. Tulitafakari kabisa hiyo sala, tuone je, ni sawa? Naona. Kwa hiyo nashukuru kwamba wengi walinielewa nilipofundisha somo hilo. Wakanipigia simu, kweli mchungaji ulivyosema ni kweli. Na wengine wamebadilisha sasa, anasema Mungu aiweke mahali panapostahili au panapomstahili. Wamekwepa hii, amweke mahali pema peponi. Mungu hadhihakiwi. Mwanadamu anapokuwa amepewa kuishi ayafahamu haya na haya mambo watu hawataki kuyasikia wakiwa tuko kama hivi tu, hatuko kaburini, yani kusikia mahubiri kama haya watu hawataki kusikia. Wanasema ni kama kujitabiria kufa, ni kama uchuro. Wala sio uchuro, ni maarifa. Maarifa ili utengeneze. Hata ukiondoka hapa juu ya uso wa dunia kwa maandiko haya utakuwa na amani nyingine leo. Hebu nisikilize kwa makini. Mauti na uzima vipo, huwezi kusema havitakuwepo. Na mtu anapoondoka mwilini, huko tuendako tunaposema ni pa milele, kuko aina mbili wala sio tatu. Kuna uzima wa milele, ndio maana nimesema mauti na uzima au uzima na mauti. Kuna uzima wa milele, kuishi na Bwana milele katika raha yote ya milele. Hakuna vifo tena, hakuna magonjwa, hakuna tabu. Huko ni kusifu, ni kuabudu, ni kuishi tu na Mungu. Yesu akasema nakwenda kwa Baba kuandalia makao, ili pale nitakapokuwa na ninyi muwepo. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama isingelikuwa hivyo ningewaambia. Sasa aliposema hivyo, sisi hatubweteki kusubiri kwenda kuishi naye. Kuna mambo ya kujua kama haya ili tuandae mazingira yatakayosababisha tuonekane tunastahili kuishi naye milele. Tuonekane tunastahili kuitwa wenye haki wa Mungu tukiwa duniani hapa. Ebrania 9:27, Ebrania 9:27. Narudia, kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, amesema mtu amewekewa mara moja kufa na baada ya kufa hukumu. Wazungu wangesema no discussion whatsoever. Huyu aliyeondoka hana tena rufaa, hana mahali pengine pa kujitetea. Alitakiwa atumie huu muda vizuri kama nitakavyoeleza hapa. Kwa hiyo hilo lipo kwamba kuna uzima wa milele ambao ndio hiyo, lakini kuna mauti ya milele au jehanamu ya milele au moto wa milele. Kwa hiyo sehemu hizo mbili zipo. Tunapoondoka hapa tumemaliza, ndio safari yetu juu ya uso wa dunia, lakini maisha ya milele yapo aina mbili: uzima wa milele, jehanamu ya milele au moto wa milele. Basi sasa mtu anaandaa akiwa mzima. Hebu sikiliza Danieli 12. Danieli 12. Danieli 12 nisome mstari ule wa 10 na mstari wa pili na watatu. Danieli sura ya 12 mstari wa pili na watatu. Kabla sijasoma ni kutoe hofu, kwa sababu mambo kama haya huwa yanatisha, yanatisha kabisa, lakini naomba uondoe hofu, lakini ujiandae kusikiliza na kupata maarifa na kujiandaa kubadilika, kubadilisha msimamo wako, kubadilisha mwenendo wako, kuanza kuandaa kama nilivyofundisha kujiandaa au kujiandaa kustaafu.
Sasa nasema kujiandaa kuondoka kwenda huko tuendako. Anasema hivi tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watangaa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watangaa kama nyota milele na milele. Mutashi, ongoza watu watende haki, ongoza. Sasa mimi natafuta hiyo ya pili ya kung'aa kama nyota milele na milele, ndio naivizia hiyo sasa. Baada mimi kuona na kufahamu haya mambo, sasa naendelea kukwambia wewe, nikikupata nimempata ndugu, ukinikataa silazimishi, lakini kweli ya Mungu haitabadilishwa na mtu awaye yote, inabaki pale pale. Kwa hiyo haya mambo ulikuwa hujui, ndio maana unaweza ukabisha, lakini ukweli ndio huo, hautabadilika. Hakuna mahali pa kwenda patatu, kwamba ukikosa moto wa milele ambao ni jehanamu ya milele, ukikosa uzima wa milele eti kuna mahali pengine pa kubabaisha babaisha hivi au neutral neutral hivi, haitakuwepo. Sasa umeona hapo, waliolala sio suluhu, wamelala wametangulia, lakini wataamka. Mahali pengine tungekuwa na muda kusoma, anasema hatuwezi kuwatangulia wenzetu waliolala. Atakapokuja kulichukua kanisa, Bwana wa uzima Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, hatutawatangulia hao waliolala. Bali watafufuliwa ili tujiunge nao walio safi wanaostahili, na sisi tuliobaki tunaostahili tutaungana nao kwenda kumlaki Bwana mawinguni, lakini hatutawatangulia. Kwa hiyo wamelala, wapo. Na kila siku tunazika. Hata hivi nazungumza, inawezekana umeshapigiwa filimbi au tangazo kuna msiba mahala, kwa hiyo mazishi saa 8 tunasikia kwenye huko tunakoishi inatangazwa kila wakati, ila mimi nakuta bado nipo na wewe unakuta bado upo. Sasa usibaki kushangaa shangaa tu kwamba bado nipo. Mungu amekubakiza, sio bahati mbaya. Amekubakiza ukamilishe yaliyosalia kama nitakavyokuelekeza hapa. Ujihadhari kwa mambo ambayo yanaweza kukutoa katika njia hii akakupeleka jehanamu. Kumbe ulikuwa hujui. Sasa kwa kuwa umejua, hutakwenda jehanamu. Hutakwenda jehanamu kama utasikiliza kwa makini na kufuata, na utiwe moyo kwa maandiko haya. Hayakutishi, yanakupa ufahamu, yanafungua fahamu zako tu. Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14. Biblia inasema namna hii, mstari wa 13 peke yake. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika. Huyo ni Yohana anafunuliwa na Bwana kabisa, akaona na akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Bwana, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Umeona, kwa maisha walioishi, walioyafanya. Sasa hapa nitakupa na andiko lingine, walioyafanya na walioyasema. Yote yako katika kumbukumbu za Mungu na hakuna linalopotea, na haichanganyiki kwamba itahama kwa mtu ikagafrika ikaingia kwa mwingine. Kila mtu na ya kwake yanamfuata. Lakini maisha tunayoishi, na wewe ni shahidi kabisa, hata ungekuwa na hali nzuri namna gani, lakini ya tabu. Unaweza ukawa na kila kitu, ukawa na fedha, ukawa na mali, ukawa na afya, lakini ya tabu. Pamoja na hali nzuri ya namna hiyo, kila kitu hiki, unaweza ukaamka asubuhi siku hiyo tumbo limevurugika, huna amani, unafanyaje? Hata kama ulikuwa na safari ukaahirisha, hata ulitaka kwenda kazini huwezi kwenda, tumbo limechafuka from where? Dalili ya kwanza ni zile kelele ndani ya tumbo. Mimi siku moja nikauliza, hivi ndani kuna nini humu? Vitu vinalia sauti zote, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, alafu linamalizia libesi tumboni, alafu sasa linakuharakisha kwenda huko kutoa uchafu. Sasa hii imeanzia wapi? Unajiuliza saa nyingine. Haya ndio maisha na ndio tabu, na ndio maana pengine mimi nitakuja kufundisha somo lingine kuwaeleza watu hali halisi ya mwanadamu.
Watu wajitambue kwamba wao ni udongo na si vinginevyo. Tumeumbwa na Mungu kama mchanga, kama udongo. Mungu akafinyanga sanamu, akapulizia pumzi ya uhai katika pua za Adam, akawa nafsi hai kutawala vingine vyote, tukatokea na sisi. Kwa hiyo hiyo ni heshima Mungu ametuumba kwa namna hiyo. Sivyo alivyoumba viumbe vingine. Sasa kama alituumba kwa heshima hivyo, ndio maana nimetangulia kusema kwamba ametuumba ili tumwabudu, ili tuishi maisha mazuri ya kumcha Mungu, ili tumfanyie ibada, tumfanyie shangwe, tumpe sifa za vinywa vyetu, tumpe shukurani za vinywa vyetu na mioyo yetu, tumuishie yeye, tutambue kwamba tupo ni kwa rehema zake. Unaona, sasa hayo nani atayajua bila kufundishwa? Ndio maana mimi nimekuja kukukumbusha, na ndio maana nakuomba unisikilize, haya ulikuwa huyajui. Badala yake watu makaburini nakwambia watu wanaondokaga na hofu kubwa, lakini usiondoke kwa hofu tu, chukua hatua. Yale yaliyosemwa pale, kukupa tahadhari, kukupa maelekezo, kukupa maangalizo, yasikilize kwa makini. Sasa mimi naamua kuyaleta bila mtu amefariki, bila kifo. Mimi nayaleta wazi wazi kabisa ili uamue ili nikusaidie kabisa, nikusaidie. Na uendelee kuandika, maana tuko darasani. Baadaye ninatoa nafasi unaniuliza, ili usikosee. Mungu hajakuacha bahati mbaya ukaendelea kuwepo. Watu wanaondoka. Hata hivi tunazungumza na wewe unanitazama, unanisikiliza. Kuna watu sasa hivi tunavyozungumza wako hospitalini. Sio hospitalini tu, wako ICU, hawaongei. Lolote laweza kutokea, wanasubiri, wameshakata kauli. Sasa we bado una kauli, kwa nini usibadilike? Bado una afya yako, bado una kazi yako, bado una cheo chako, bado una heshima yako. Wengine ni mabwana harusi watarajiwa, mabibi harusi watarajiwa, bado utaoa, bado utaolewa. Mungu amekuachia nafasi hiyo, lakini hauwezi kujisahau kiasi hicho ukaishi unavyotaka. Na niliwahi kusema na bado nasema, uhuru bila mipaka ni utumwa. Hata kama tuna uhuru wa kufanya mambo yetu, hata tuna uhuru, lakini lazima kuwe na mipaka. Kunakuwa na makatazo na maangalizo na mazuio. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu anapojikana sio kwamba hana uwezo. Hapana. Hapana. Mimi hapo nazungumza na wewe, huwa nawaambia watu tunaokutana uso kwa uso hivi. Yaani ina maana mzee Mutashi wewe huwezi kwenda kwenye baa. Sasa nawaambia ndugu yangu, uwezo wa kwenda kwenye baa ninao na fedha ninayo, lakini siwezi kwenda kwa sababu nina safari ya kwenda mbinguni. Niko natengeneza mazingira ya kuishi na Bwana milele. Na huyu Bwana tunayemtaja kirejareja hivi ni mtakatifu sana. Ni mtakatifu wa watakatifu, watakatifu, watakatifu. Na mbingu zake ni takatifu sana. Na kiti chake cha enzi kitakatifu sana. Na magurudumu yake ni ya moto hicho kiti. Sasa kinyonge hakitapenya hapo. Sasa unyonge hautoki tu kwa kuondoka tu hivi. Ni wakati huu tunapojifahamu hivi, tunapozungumza hivi, na mimi ninapokufundisha hivi kuna mtu amenifundisha pia. Mtu atakayepona ni yule ambaye anakuwa na utii na unyenyekevu kuwasikiliza walimu, kuwasikiliza wengine. Hata kama unajua, mimi hapa unaona nafundisha hivi, baadaye nakuwa kwenye TV kuangalia wenzangu wanaoendelea kufundisha, kwa sababu siwezi kuyajua yote na wewe huyajui yote. Hata haya maandiko nakupa kwa wengine ni mapya kabisa, na mimi siwezi kuwalaumu, iko hivyo, huwezi kuyajua yote. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 8 mstari wa 2, upate usome pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2 anasema hivi: kama mtu anadhani anajua neno, hajajua neno wala jambo lolote kama impasavyo kujua. Atakuwa anajua kwa sehemu kidogo tu, lakini bado anahitaji kusikia kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Akamilishe sentensi, akamilishe kitu. Huwezi kuyajua yote. Hakuna mkamilifu juu ya uso wa hii dunia. Tunakamilishwa na neno la Mungu linalokuja kwetu kufanya kazi zote tatu. Linakuja kutukumbusha labda tumesahau, Linakuja kutuonya labda tunakwenda ndivyo sivyo. Linakuja kutufundisha saa nyingine mambo mapya hatuyajui, kama hivi nakufundisha haya mambo unaona ni mapya saa nyingine. Ni kweli, wala sikulaumu, yamekuja kwako kwa wakati wako mwenyewe. Timotheo wa kwanza ile sura ya 5, nimesema mstari wa 24 na wa 25. Nataka tu niamshe nia yako ya ndani kabisa ujue hakuna kinachopotea mbele za Mungu, kumbukumbu zote zipo, zipo, zipo kabisa. Anasema hivi, dhambi za watu wengine ziko dhahiri au zi dhahiri. Nasoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 na wa 25. Dhambi za watu wengine zi dhahiri au dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Narudia, narudia, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Wengine dhambi zao zawafuata. Tangulia, fuata, uko katikati kama VIP unalindwa mbele na nyuma. Ehe, vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri yako dhahiri au ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika. Hakuna kitakachositirika mbele za Mungu. Mambo yote yanatufuata. Uliyoyatenda, baadaye tutakuja kuona maandiko. Uliyoyatenda, uliyoyasema, uliyoyatenda, uliyoyasema. Na kila jambo halipotei linalokuhusu ulifanya we mwenyewe, hilo ndio linakwenda kusimama mbele ya hukumu yako, kuonekana unastahili kwenda katika uzima wa milele au sehemu yako ni moto wa milele au jehanamu ya milele. Kuna kustahili kwenda kwenye uzima wa milele, kuna kukataliwa, haustahili. Unakwenda upande mwingine. Haitakuwepo neutral, nimesema ni uzima wa milele, jehanamu ya milele, mauti ya milele. Ndio mauti na uzima, ndio somo la leo. Kwa hiyo mimi naendelea hiyo kama utangulizi tu, lakini nakuja sasa kuendelea na kitu kamili baada ya mapumziko haya. Hebu nipe nafasi ndugu yangu nikapumzike. Narudi muda sio mrefu, siondoke. Labda tu nisaidie kumwambia na mwingine ambaye alikuwa hajajua kama tupo hewani. Karibu kwa muda kitambo tu. Ndugu yangu, baada ya mapumziko mafupi nimerudi tumalizie ka kipengele ka pili au sehemu ya pili. Japokuwa somo sio kwamba limeisha, bado somo lipo kukupa maarifa, kukupa ufahamu ili kukuponya na jehanamu. Kama nilivyosema, somo ni mauti na uzima, kukuponya na mauti kabisa kabisa. Na lengo la Mungu ni watu waingie katika uzima milele. Yesu akasema nakwenda kuandalia makao. Kama isingelikuwa hivyo ningewaambia. Kwa hiyo hayo makao hajaandaa kwa ajili yake yeye. Yeye yupo na kwa ajili yetu anaandaa makao. Atakaoonekana amestahili anakwenda. Kwa hiyo mimi nasema kama nilivyoanza katika utangulizi kwamba mauti na uzima au uzima na mauti vipo. Hatutakwepa. Ukipona huku takuwa huku, ukikosa huku takuwa huku. Hakutakuwa na watu wa kukaa neutral mahali fulani hivi wamepona pona au wana hengi hengi. Kwa hiyo unisikilize kwa makini. Sasa ninapoendelea baada ya utangulizi, nataka nikwambie kwamba hivyo vyote viwili, uzima na mauti, vipo na vipo, lakini mtu kuchagua. Ndio maana nilisema ukiwa bado mzima, afya yako unajicheki uko vizuri na mambo yako yanakwenda vizuri. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa baraka, alafu ni Mungu anayetuvumilia sana tunapoendelea kuwepo hivi. Sio kwamba ni wenye haki sana.
Mahali pengine anasema anatuvumilia sana mpaka tuifikie toba ya kweli, kwa sababu hataki hata mmoja wetu apotee. Na katika Ezekiel anasema hakifurahii kabisa kifo cha mtu mwenye dhambi. Ni afadhali angeyaghairi hayo maisha ya dhambi ili apate kuishi milele. Ndio maana tumepewa hizi nafasi, hivi vitu tupo. Walevi wanakwenda kulewa wanarudi salama. Wazinzi wanakwenda kufanya uzinzi, hawafumaniwi, wanarudi salama. Wachawi wanawanga usiku kucha huko, wakinaswa wengine lakini wanasulika, wanaendelea. Lakini Mungu anavuta tu muda, anakuvutia muda ili usikie neno uhukumiwe vizuri. Kwa mfano usikilize ujumbe kama huu alafu ukaupuuze, ili sasa hata ukihukumiwa huwezi kulalamika. Hata ungepewa nafasi ya kuuliza swali utauliza. Maana unapokataa na haya yote ninayozungumza mimi hapa kukufundisha, na mwalimu mwingine na mwingine hao waliotangulia kusema na wewe, yatakuwa wazi mbele yako hivi. Unaposema ukujua, anashuka Profesa Mutash hivi na maneno yote haya. Na anasema unasikiliza. Mtu mwingine akasema, unajua wengine profesa watakwenda kuingia jehanamu bila hata kusukumwa wala kuelekezwa. Yaani ila anafika tu hivi anakwenda mwenyewe baada ya kuona kabisa ni kweli. Ni kweli. Ndio maana mimi nasemaga hivi na bado nasema, utanisikiliza kwa faida yako mwenyewe na uzima wako mwenyewe, na utanipuuza kwa uangamivu wako mwenyewe. Kwa sababu mimi nakuletea neno la Mungu, sitoi maneno kichwani wala huoni kama nasoma risala hapa. Alafu umri wenyewe nadhani unakushawishi kwamba nakwambia kweli ya Mungu. Huu sio umri wa kubabaisha au kusema maneno maneno. Mengi nimeyaona kwa macho haya ya damu na nyama, mengi kwa uzee huu, kama watu wanavyosema kuishi kwingi, kuona mengi. Mengi tumeyaona, na ndio maana hata Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tusikilize, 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 tukwambie kweli ya Mungu, uamue mwenyewe. Waswahili wanasema kusuka au kunyoa, lakini ukiwa bado hai una maamuzi, una maamuzi yote yapo kuchagua. Sikiliza Yoshua sura ya 2. Kuchagua bwana, ukiwa mzima, na unapokataa hakuna viboko. Hakuna viboko, lakini unakwenda kuyakuta mbele. Usipopata neema hapa katikati ukapata mwalimu wa kufundisha kama hivi, ndio naenda hivyo. Lakini yote ulioambiwa ulitakiwa uchukue hatua ya kufikiri sana na kuamua na kuchagua kuyaishi hayo maisha mazuri ya kumcha Mungu kama yeye alivyo mtakatifu, kuyaishi hayo maisha ya utakatifu ukiwa bado hapa hapa duniani. Sijui kama we ni mmoja wa hao wanaosema hakuna wokovu duniani, hakuna utakatifu duniani. We mzee Mutash unasema tunaweza kuwa mtakatifu duniani, ina maana we huna dhambi. Na ndio maana bado nipo kukamilisha hayo yaliyosalia, kurekebisha hayo yaliyopindapinda, hizo kasoro ndogo ndogo na kunyanzi hizo kuondoa kwa njia ya ibada, kwa njia ya neno. Akisimama mwenzangu mbele yangu anafundisha, natii, nanyenyekea kabisa na daftari yangu na kalamu. Najua hicho alichopewa na Mungu kwa ajili yangu mimi sina, ndio maana naongea. Kwa hiyo mimi sipuuzi kitu. Na ninapotoka pale na notes zangu zile na kwenda kuwa mtendaji, kurekebisha. Naona anaweza akaja mtu hapa kabisa akasema, kama usipomsamehe ndugu yako na Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa yako. Sasa na wewe unajikuta una wiki nzima hujaongea na mke wako, mnapeana ishara tu. Unaona hii? Una siku 5, una mwezi kabisa, mfanyakazi wako wa ndani umemtishia kukata kwenye mshahara wake, amevunja kikombe chako, lakini unaambiwa msamehe. Sasa kama alikuwa anaosha vyombo ana sabuni mkononi, kile kikombe kikateleza kikapasuka, wewe huwezi kupasua kikombe. Haya, tuache kikombe. Wewe umefanya mangapi umesamehewa? Najua katika Zaburi anasema kama angefuatilia kila jambo ambalo mwanadamu anafanya, kama asingeyaacha hayo mengine, nani angeokoka? Nani angesimama? Huo wimbo naupenda sana kabisa. Wanapenda sana kuimba makaburini.
Sasa sijui unaimbwaje, sasa nikakosea, lakini ne, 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 ne. Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele? Wanaimba hivyo kinadharia tu, lakini anatoka pale au anayeimba ana watu moyoni hajawasamehe. Sasa Baba wa mbinguni hawezi kukusamehe. Sasa na mimi nasema neno kama hilo likaja kwangu nikakutwa nina kasoro ya 1, 2, 3, sinarekebisha. Narekebisha ili nitengeneze nionekane nimestahili na Bwana. Yoshua akawaambia watu, Bwana, wema wa Mungu kama hivi ninavyokueleza, wema wa Mungu kwamba anakuvumilia mpaka tufikie ile toba ya kweli na baada ya kufa hukumu. Maneno yote mimi nitakwambia, lakini bado unaweza ukapuuza. Sasa kama walimpuuza Joshua, mimi ni nani? Sikiliza Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 na wa 15. Una nafasi ya kuchagua. Inafikia mahali na mimi nitasema kama hutaki basi mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Lakini wema wa Mungu wote nimekueleza, kweli ya Mungu yote nimekufahamisha, kila kitu kiko in black and white. Na bado natoa namba zangu za simu kuni challenge, kunishauri, kuniuliza na kuniomba msaada. Lakini yote hayo umepuuza. Unaamua nini? Unaamua nini? Unanitazama kwa huruma sana, lakini ndio hivyo. Mimi nakushauri kama baba, wengine kama babu yao, wengine kama wazee wangu, wengine wadogo zangu. Nisikilize. 24 Yoshua mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema hivi: basi sasa Yoshua anaongea na wana wa Israeli baada kuona wamekengeuka sana, sasa wamesahau hata Mungu aliyowatendea. Anakuja Yoshua mtumishi wa Bwana kama mimi leo hivi. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Sasa mkamtumikie yeye Bwana. Ndugu zangu, mtumikie yeye Bwana kwa unyofu wa moyo na kwa kweli. Anasema nani kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, Chagueni hivi leo, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Msimamo ametoa Mheshimiwa Joshua na amemaliza. Sasa yaliyoendelea hapo, walivyobishana, walivyoendelea, mimi naomba uendelee kusoma hiyo sura nzima ya 24. Utapata picha na unaweza ukajikuta ni miongoni mwa hao. Kwa maisha unayoishi ukijipima hapo unaona, kumbe huyu sio Joshua, huyu naambiwa mimi. Kumbe mzee Mutash alikuwa anaongea kama Joshua, lakini alikuwa anaongea na mimi. Sasa kwa hiyo kwa kuwa ametoa namba zake za simu, hebu nimpigie nimuulize nifanyeje sasa. Wewe nipigie, maana kwenye kipindi kama hiki huwezi kuniuliza swali, maana huwezi kuniuliza kitu, mimi naendelea nimalize, lakini natoa namba zangu za simu kwa makusudi hayo, niendelee kukusaidia kukufikisha kwenye lengo la Mungu. Anayesema apendezwi na mtu hata mmoja apotee. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Kumkataa Mungu sio wewe wa kwanza. Kuna waliokutangulia, lakini wamekutangulia sasa hawako pazuri. Kumkataa Mungu ni kama kuamua kufa hata kama bado unatembea. Hilo ulijue. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Wakati naitafuta nakwambia neema bado ingalipo. Ndio maana umepewa kibali cha kunitazama na kunisikiliza, na utanipigia tuongee kwa kirefu. Yohana Mtakatifu sura ya 3, nikusomee ule mstari wa 19 mpaka wa 21. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 21, neno la Mungu linasema namna hii: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru. Narudia, lakini unanifuata hapo kwa sababu ni kuchagua. Nuru imekuja, mtu akakataa nuru anaingia gizani.
Na ndio maana wewe ni shahidi kwa wanaofanya uzinzi. Nadhani kama umefanya uzinzi hata jana bado una kumbukumbu. Hakuna anayefanya uzinzi kwenye taa kama hizi. Anazima zote na anaona bado kuna kamwanga wanaonana, narudisha pazia zote. Yani kutafuta giza angalau, na bado wanaona kama hizi pazia hazijafunika giza lote. Wanajifunika wao wenyewe kwenye blanketi, wafanye gizani hayo mambo. Wamekataa nuru, wakapenda giza, ndio andiko hili. Lakini uchaguzi ulikuwepo. Kabla sijasoma hiyo, mimi nikwambie hivi kama nilivyosema, hakuna dhambi ya makusudi kama uzinzi na uasherati. Hilo limekuja tu nikusaidie. Hakuna dhambi ya makusudi kama uzinzi na uasherati, kwa sababu ni mchakato. Hakuna bahati mbaya. Tunayeweza kumhurumia ni yule aliyebakwa. Angefanyaje sasa? Amebakwa na majitu yana nguvu yakamfanya 1 2 3. Na hii hatuiti uzinzi wala hatuiti hiyo ni uovu umetendeka juu ya huyu mtu, anahitaji rehema, anahitaji msaada. Saa nyingine amebakwa mpaka amepoteza fahamu, hajitambui, wengine mpaka wanakufa. Mimi nasemea hawa ambao mchakato kabisa. Halo, ndio hapo sasa anaongea naye huyo mjinga mwenzake. Halo, hivi uko na nani hapo? Mbona nasikia kuna vitu vinakereketa karakacha hapo? Uko peke yako? Nataka nikwambie jambo. Sasa nilikuwa nasema kwamba ule mpango wetu, mimi nadhani hapa Mwanza hapafai. Hapa kuna wanoko wengi. Hapa hamna. Magu. Unasema Magu? Magu hamna. Tutakuwa tujafanya kitu. Geita, Geita au Kagera, twende Bukoba. Wengine wanasema twende Arusha. Yaani wanakwenda kufanya uzinzi. Wanakimbia kama vile wanamkimbia Mungu. Nasema hivi, unawakimbia wanadamu. Mungu huwezi kumkimbia. Mungu yuko kila mahali. Nitasoma, usiogope. Mungu yuko kila mahali. Tunasema our God is omnipresent. Yupo kila mahali kabisa. Omniscient, omnipotent. Anayajua yote, anayaweza yote, kwake hakuna jambo lililositirika. Unamkimbia Mutash, mchungaji wako. Unamkimbia Baba Frank, mume wako. Unamkimbia Mama Frank, mke wako. Unamkimbia Mzee Joseph, baba yako. Hujamkimbia Mungu, mimi nakwambia. Kwa hiyo mambo yote kama nilivyosoma huku, dhambi za wengine zinawatangulia, wengine zinawafuata. Siku ya hukumu kila kitu kitakuwa wazi, na huu ndio wakati, kama unanisikiliza, wa kufikiri mara ya pili. Sasa mimi hapa nakwambia habari za nuru na giza. Watu wakachagua giza, wakachukia nuru. Wakachagua giza, wakakataa nuru. Ndio andiko langu hapa nakusomea kuthibitisha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 21. Nilibreki kwanza nikueleze hayo, kunyosha mstari hapa. 19 mpaka 21, Yohana Mtakatifu sura ya 3 anasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hawakukimbia nuru bure, matendo yao yalikuwa maovu. Anaendelea 20, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Hata kama sikuoni, naomba useme amina kunitia moyo. Hilo neno ni kubwa na hilo neno limeamsha nia za wengi kabisa. Hata kama kuna mtu alikuwa amekusudia kutenda dhambi, bahati mbaya kabla hawajafanya chochote kile waliweka TV wananiona au wanaangalia mafundisho haya, hawawezi kuendelea na jambo hilo. Kwa sababu hii inatisha, inatisha. Sikiliza basi. Ufunuo sura ya Yohana hiyo hiyo hapo nyuma kidogo. Sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Watu kuchagua kukubali au kukataa. Mahali pengine natumianga hilo neno, nasema Mungu wetu ni demokrasia original.
Halazimishi mtu. Hata shetani halazimishi watu kufanya haya mambo. Yeye anatumia vinafasi ambavyo tunampa. Efeso 4:27 Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Sasa watu wanampa nafasi, anaitumia, lakini halazimishi mtu. Ukikataa, umekataa. Tunasikia Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, neno linasema hivi: mwanangu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Ina maana ukikataa hakuna kukulazimisha, ila ukikubali ndio umekubali. Twende bwana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 13. Kuchagua. Alikuja kwake, yani Yesu alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Narudia, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote sasa waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na ndio wale au ndio sisi walioliamini au waliaminilo jina lake, hao wakapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni wao hao waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Akapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu kwa sababu wamechagua vema. Sasa ukiendelea kusoma kwenye Warumi, anasema waliomkataa. Sio Warumi, ni Yohana sura ya 3. Usome sasa mstari wa 16 mpaka wa 18, kwamba wengine watahukumiwa sio kwa sababu walikuwa walevi, sio kwa sababu walikuwa wazinzi, watahukumiwa kwa sababu wamemkataa Mwokozi. Wamekataa kuliamini jina la Mwokozi, jina pekee alilopewa Yesu Kristo mwana wa Mungu, waliolikataa, wasiomwamini. Sasa wamehukumiwa kwa hilo. Sasa unaweza ukaona jinsi ulivyo na nafasi kubwa. Wazungu wanasema you can make up your mind. Unaweza ukatengeneza, ukafikiri upya. Inawezekana haya ulikuwa hujasikia kwa uzito huu na kwa msisitizo huu. Sasa Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema namna hii. Mimi najua bado tuko pamoja. Haya mambo ni mazuri, hata mimi mwenyewe nafikia mahali na yafurahia. Nipate na wewe tufurahi pamoja. Ni maneno mazuri, Mungu anatupenda kutufundisha mambo ya namna hii, kuturekebisha na kututengenezea mazingira ya kuishi naye milele. Nimesema tena, hakuna kinyonge kitakachopenya hapo katika mbingu za mbingu za mbingu za Baba kwenda kuishi naye milele, kinyonge chochote. Na ndio maana anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, tangu enzi zile za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu tu. Lakini kama ukuweka nguvu na bidii katika kumtafuta Mungu, ndugu yangu, kuna shida. Kuna shida. Kuna shida. Sisemi kwamba umtafuti Mungu, unamtafuta, lakini kama sio kwa bidii hutamuona. Ila unamtafuta. Hiyo ni Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kinyume cha bidii ni ulegevu, ni uvivu. Kwa hiyo wanaomtafuta kwa ulegevu, kwa uvivu, kinyume chake ndio hicho, hawatamuona, ila wanamtafuta, ila hawajaweka nguvu, hawajaweka bidii. Na mimi nakupa bidii, na mimi nakupa nguvu kwa mafundisho haya. Sasa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Wote anasema tazama na simama. Sikia, bado niko kwenye kuchagua, kuko kwenye uwezo wa mwanadamu mwenyewe, bila shuruti, bila lazima. Ni busara yako na kukubali na kunyenyekea. Kwa mfano kama hivi nazungumza, kuna watu wanasema kama ni haya, anazima TV. Hujapona bado. Hujapona bado. Ungeendelea kusikiliza, kuna jambo litakufaa. Anasema hivi mstari wa 20, Ufunuo sura ya 3 mstari 1 tu wa 20. Tazama nasimama mlangoni. Niongezee kidogo, mlangoni, mlangoni pa moyo wako, mlango wa moyo wako nipo. Anasema nasimama, ninabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Maamuzi ya kufungua mlango kwa mtu anayebisha mlango wako, maamuzi ya kufungua yako kwa mtu mwenyewe, mwenye mji au mwenye chumba au mwenyewe anayebishiwa mlango. Wewe hujawahi kusikia unabisha mlango, mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, ujue hapo kuna dalili za kutokutakiwa kuingia. Mara ya tatu kukuonyesha kwamba wataki kuingia, wasema nani? Ni mimi, labda unataja jina, unataja Rozi. Rozi yupi? Anasema mimi ni Abdalla. Abdalla yupi? Unataka nini? Sasa akikuhurumia anaweza akafungua mlango, lakini asiachie. Amefungua nusu alafu ameweka kifua pale mlangoni hivi. Ehe, ulikuwa unasemaje? Nikusaidie nini? Yaani ujue hapo umekataliwa. Sasa huyo ni mwanadamu amekataliwa, niambie anarudi na hali gani au na mudi gani? Sikiliza, unapomkatalia Mungu anayesema anabisha mlangoni mwa moyo wako, anatakiwa wewe ufungue tu, aingie kwako, akae hapo, utakula naye, utaishi naye. Sasa kama Mungu yuko kwenye moyo wako, kama Yesu umefungua akaingia ndani ya moyo wako, kitu gani kitakacho kudhuru ndugu yangu? Hata kwa mahesabu ya kawaida, mahali ambapo yupo Mungu, ni ubaya gani utakao kuweza wewe? Umeshanipata sasa na kuona kuna nafasi ya kufikiri na kuamua. Mlango unabishwa, mlango unabishwa, umesikia unabishwa, ukifungua ataingia, usipofungua basi. Na nimekupa mfano wa milango yetu tu ya nyumba zetu. Mtu anabisha, usipofungua hawezi kuingia. Na akipiga teka akaingia kwa nguvu, huo sasa ni uhalifu mwingine, unaitwa uvunjaji, uvamizi. Lakini Mungu sio mvamizi. Kwamba amebisha katika mlango wa moyo wako, umekataa kufungua, Roho Mtakatifu aingia kuhudumia, anapita, anaendelea na doria zake, anatafuta mioyo iliyofunguliwa, tafuta mioyo iliyofunguliwa. Na ndio maana katika ibada zetu utakuta tuko kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, robo ya watu wako wamezama kabisa, wamebubujika, wako wanalia, wako wanaomboleza, wamezama kabisa, lakini robo nyingine wamekutazama hivi. Sasa mimi huwa nina tabia saa nyingine ya kupita kukagua watu wangu, kuwasaidia. Unapita unakuta mwingine yuko anakutazama hivi. Watu wote wamezama, wanaomba, wanalia, watu wameshafika katikati ya ibada na wamezama. Unakutana na mtu amekutazama hivi kabisa, mwingine anakuamkia, shikamoo profesa. Watu wanaomba hivi, wewe huoni kama umepoteza kitu cha maana sana? Mlango umefungwa. Amefunga mlango, Roho Mtakatifu amepita. Anatembelea huyo, mlango uko wazi, anaingia huyo, basi hiyo nusu au kama ni robo, Mungu akisaidia hata robo tatu, wote wamefungua milango yao, wako ibadani kabisa. Lakini waliokaidi kufungua milango ya mioyo yao ndio hao wanakutazama. Na hata ukiendelea, sisi wachungaji tunaona mambo mengi. Ukiendelea kuangalia, kuna mwingine tena anaenda chooni. Lakini ukija kufuatilia wala hana haja yoyote, ni ili mradi ajiepushe na hizi kelele tu. Yaani yuko mbali na ibada. Na ndio maana mahali pengine mimi nasemaga kwamba kuna watu ambao wengi, wengi sio wachache, ibada haziwasaidii kitu kabisa, kwa sababu hawaji kuabudu kwa maana kuabudu, ila wanakuja kuhudhuria waonekane, ili wapate huduma za jamii za pale, ili akiugua waseme ni mwenzetu fulani, ili akifiwa wamfariji, wamfanyie na michango ya rambirambi, ili akifariki hata yeye azikwe kwa ibada. Watu wanafuata vitu vya namna hiyo ambavyo mimi ningeshauri kwamba watu wachukue maamuzi mapya leo. Leo uwe ni mtu utambue kwamba kwanza ujue Mungu amekubakiza kwa nini, alafu alikuumba kwa nini, ili umwabudu. Na sasa kama amekuachia wiki nzima umefanya mambo yako, leo umechukua hatua, umekuja ibadani, kwa nini usichukue huo muda wote wa kumtafuta Mungu? Kwa kumaanisha, Yoshua akasema kwa moyo na kwa kweli. Tumche Mungu kwa moyo na kwa kweli. Yoshua.
Anasema. Sasa kwa hiyo basi unaweza ukaona mambo yalivyo ya duniani hapa yako hivyo hivyo. Andiko lingine ni Matendo. Bado niko kwenye kuchagua, alafu uone faida zake. Matendo ya Mitume sura ya 10. Option za Mungu alizoweka kwetu watakatifu. Wanadamu wote niseme, mnaonitazama, mnaonisikiliza, bado muda upo, maana yeye hana upendeleo. Nitakusomea hapa Matendo sura ya 10 ule mstari wa 34 na 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa hana upendeleo, koma, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Sasa huyu amechagua kumcha na kutenda haki, anakubaliwa. Huyu ameamua kuacha, kudharau, kukaidi. Tena afadhali naongea na watu ambao wamekuja mpaka ibadani. Kuna watu wengine haji kabisa. Kuna watu wengine kwenye ratiba zao wamefutilia mbali kabisa mambo yanaitwa ibada. Anasubiri sikukuu, anasubiri abanwe na kitu, shida, tabu. Sasa ndiye anajinyenyekesha, ndiye anasogea sogea kwa watu, ndio hivi. Lakini usisahau, utakapokuja sehemu inayoendelea somo la pili kuhusu jambo hili, nitakuja kuzama zaidi kwa mambo ambayo yanatokea katika jamii yetu, yamkini hata kwako. Kwa hiyo ninapomalizia hapa kwa sasa ni sawa, nisikuchoshe kwa sababu mimi natamani uondoke ukiwa bado unayakumbuka. Usije ukasahau tulipoanzia na tunapoishia. Nikiishia hapo nadhani hakuna ulichokipoteza. Nikija ujenge hamu na shauku ya kuona tunaendeleaje. Haya uyajue. Haya uyajue ndugu yangu. Nia kubwa ya Mungu kwako kupitia mafundisho haya, ujiepushe na mauti, ujiepushe na jehanamu. Hujaandikiwa mauti wewe, umeandikiwa uzima wa milele, lakini ipo kazi ya kufanya baada ya kuyajua haya yote. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na mimi na kushukuru kunivumilia, lakini nakushukuru pia na kupongeza kwa kuyajua haya. Hii mimi nasema ni nusu ya ushindi. Endelea kusikiliza mpaka mwisho somo lijalo, usiache kuwa pamoja na mimi. Somo hili litakuwa hewani, tunaendelea kila Jumatano. Ufungulie Sibuka TV Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Jumatano saa 6:30 mpaka saa 5:30 mpaka saa 6:30. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kipindi kinaitwa Jamii na Maadili. Jamii na Maadili. Naongea na jamii, naongea na maadili kabisa kabisa, kukuweka katika maadili. Saa nyingine labda umeenda upande kidogo, saa nyingine uko nje kabisa, saa nyingine uko hujui. Sasa mimi nakurejesha kwenye maadili ya Mungu, kukutengenezea mazingira ya kuishi na Bwana milele. Baada ya kukusubiri niende makaburini kusema uongo au kusema unafiki kwamba Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu, haitatokea hiyo. Mungu ni Mungu, na tuache Mungu aitwe Mungu. Hekima zake hazichunguziki, akili zake hazitafutikani, maarifa yake hayachunguziki. Sasa huyo ni Mungu, wala hana mshauri. Na tumesoma hapa kutoka katika kila taifa hana upendeleo, lakini kila taifa mtu anayemcha yeye na kutenda haki anasema anakubaliwa na yeye. Kwa hiyo mambo yote yako wazi kabisa. Hata Yohana 3 tuliyosoma kule anasema Mungu aliupenda ulimwengu wote ili kila amwaminie, kila amwaminie. Sasa asiyemwamini kuna ugomvi gani? Amechagua. Kwa mimi nakujengea mazingira ya kuchagua vizuri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tukutane somo lijalo, lakini namba zangu za simu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793, 0784 493 793. Kabla sijataja jina langu kwa mara nyingine ya mwisho niseme unatupata katika Sibuka TV ukiwa na kingamuzi cha Azam. Kingamuzi cha Azam alafu na dish ndio utatupata. Sasa utatafuta kwenye chaneli zote zinamwagwa pale, endelea kuchagua kuanzia kule juu, oh, channels sports, Azam channels inakuja inakuja, utafikia mahali kuna regional, alafu inakuja religious, alafu inakuja other channels, unakiliki hapo. Sasa channel namba 001 Sibuka TV. Alafu wanaotusikiliza kwenye radio Lindi FM ni 87.5. Mchungaji Profesa Balozi wa Amani Jacobo Mutash. Nikuombee nikuache katika amani ya Bwana. Baba Mungu mtakatifu, ninakuja tena mbele zako na mtumishi wako huyu ambaye amechagua fungu jema kukusikiliza kupitia kinywa changu kwa wakati wote huu. Najua ya kwamba kuna mambo yake mengi yamesimama, na mimi naomba ukamfidie asipate hasara kwa ajili ya kukusikiliza wewe, lakini umfidie ili asikate tamaa, ajenge hamu na shauku kwa somo linalokuja mbele yake. Lakini kwa kuwa ameyasikia haya, Baba, ninamwombea rehema mbele zako, ukamfutie yote kwa kuwa amekubali kukuijia. Naomba umfutie yote mabaya yaliyotokea nyuma yake, muhesabie haki pamoja na watakatifu wengine. Na hivyo amejenga hamu na shauku ya kutaka kujua zaidi, ninaomba umhesabie haki pamoja na watakatifu wengine. Baba, nasema asante kwa yote. Najua zipo sifa, upo utukufu, zipo shukurani za wanadamu juu ya jambo hili. Naomba zikurudie wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nakushukuru kwa makofi kabisa. Nasema Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
EAGT. Sibuka TV.